Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wa naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama mnavyoona, alhamdulillah, sherehe ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ishamalizika, na nimeonelea hapa kidogo tutukue maoni ya mandugu zetu hawa ambao walikuwa katika sherehe kama hii, watuambie wamepata faida gani katika sherehe kama hii. Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Mambo mazuri. Assalamu alaikum. Hali zenu?
Salama.
Labda nyinyi mlikuwa ni miongoni mwa wale waliohudhuria katika maulidi. Labda waweza kutuambia wamepata faida gani?
Ndio. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwa majina naitwa Salimu Athmani Muhammad, ni mkazi wa mkoa huu wa Tanga, wilaya ya Mkinga, kata ya Moa. Ni miongoni mwa waliohudhuria katika hadhara hii ya Maulid. Kwanza ni wasii na niwaombe Waislamu hizi hadhara tuzihimarishe kwa asilimia kubwa, kwa sababu tunasoma mambo makubwa sana. Na moja ya mambo ambayo leo nimeondoka nayo na faida kubwa ambayo nimeisoma ni tunatakiwa sisi tuwe na mapenzi na miji yetu. Mapenzi katika miji yetu kwa mujibu wa Uislamu, kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mafundisho ya Qur'ani, kwamba ili mtu kuonekana moja wapo na imani ni mtu kuupenda mji wake. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hadhara imenifunza kitu hicho ambacho kinanifanya leo nimeondoka nacho niwe ni wa kwanza katika wale ambao ni mtu ambaye atapenda mji wake, na nitakwenda kupenda mji wangu kuanzia leo hii na kuendelea inshallah mpaka mwisho wangu.
Hapo ndugu yangu, wewe ni wa kutoka wapi?
Mimi natokea wilaya hii ya Mkinga, mkoa huu wa Tanga, kijiji cha Vuo, kata ya Moa.
Mashallah, na wewe ustadhi watoka wapi, majina yako na utuambie umefaidika na nini leo?
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadhi Jambia Panzi Bakari, ni mmoja katika wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni mmoja katika wanafunzi wa Mahadi Shamsil Maarif Al-Islamia Duga, Tanga, Tanzania, makao makuu. Lakini walillahi alhamdu, katika kitu ambacho leo nimejifunza na nimefarijika ni kuona mashekhe wa Afrika Mashariki wengi wamehudhuria katika hafla hii, jambo ambalo wengine huwa tukiwaangalia sana katika media, televisheni, lakini leo walillahi alhamdu tumewaona macho kwa uso kama Sheikh Izzuddin, Sheikh Mbaraka Aweso, Sheikh Muhammad Al-Hatim na wengineo wengi ambao Sheikh wewe ndio mwenyewe tena sikuoni vipi Sheikh?
Mimi hujaniona mimi?
Wallahi wallahi mimi nimefaidika sana Sheikh.
Nani? Nasema mimi
Mimi bado sijakufahamu majina yako.
hujaniona basi. Au waniona tu.
Amina kuona tu kwenye mitandao.
Niko na mtandao wangu wa Abu Shuraim. Hata ukiingia inshallah leo ukiingia utajikuta.
Abu Shuraim. Basi na sisi vile vile tunao mtandao wetu unaitwa Parungo Online TV.
Oh,
Nadhani mkiingia mengi ya kielimu na ya kiibadati mtayapata humo inshallah. Kwa hiyo sisi tumefarijika kuona kwamba wenzetu mnazo media nyingi na sisi Tanzania vile vile tunazo media nyingi, lakini yote ni katika kukuza na kusogeza mbele Uislamu inshallah. Shukran sana.
barakallahu fik, ahsant.
Asalamu alaykum wa rahmatullah.
Ahsant. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.